Na nchini Tanzania, Rais John Magufuli ambaye anagombea muhula wa pili wa uongozi nchini humo leo amerejea tena kauli yake na kusisitiza kuwa hana mpango wa kusalia madarakani endapo atamaliza kipindi chake cha pili cha uongozi wa taifa hilo mwaka 2025, akiwa njiani kuelekea Nzega mkoani Tabora na Shinyanga. Rais Magufuli amesimama katika maeneo kadhaa kuzungumza na wananchi, ambapo ameeleza pia mkakati wa kuendelea kuimarisha sekta ya afya.
Mimi sitakuwa rais wa maisha, lakini nilipanga katika kipindi cha miaka 10, kama Mungu atatujalia, niache Tanzania katika ukurasa mwingine mpya. Tanzania ni tajiri. Katika kipindi cha miaka 5 katika Tanzania tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487, dispensary zaidi ya 1000 na kitu, hospitali za wilaya zaidi ya 99. Hatuwezi kushindwa kituo cha afya cha kuwa kwa kasi.
Kwingineko, chama cha ACT Wazalendo leo kimeendelea na kampeni zake katika mji wa Kilwa mkoani Lindi baada ya hapo jana kuzindua kampeni zao, ambapo Bernard Membe akipeperusha bendera ya chama hicho kusaka kiti cha urais. Nacho chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea na kampeni zake leo, kimezindua kwa kanda ya Serengeti huko mkoani Shinyanga. Mgombea urais wa chama hicho Tundu Lissu ameongoza kampeni hizo katika viwanja vya Lubaga.
Nani ambaye hajakopa pamba yake? Nauliza watu wa Shinyanga. Mnalima wenyewe, mnahangaika mbegu wenyewe, pembejeo wenyewe, mkishavuna zinaenda kukopa, hamlipi hela zenu. Ni uongo na tunasema kweli? Sasa tunapozungumza haki, maana yake ni hiyo. Mkulima wa pamba wa Shinyanga au mkulima wa kahawa Kilimanjaro au mkulima wa mahindi wa Rukwa watendewe haki, wasikopwe mazao yao.